Asanteni sana wapenzi watazamaji, na leo tunatoa shukrani kwa kutuwezesha kutufuatilia katika kipindi chetu. Pia tuna furaha kubwa kwa kufikisha hatua hii. Tunaendelea na simulizi. Leo tunaletea chombezo ambalo linamhusu shemeji, na hii ni sehemu yetu ya kwanza kabisa inapoanza. Kama wewe sio msikilizaji wa chombezo, tunakuomba vumilia, endelea kuangalia na kusikiliza zaidi, utapata vizuri zaidi. Tunaanza kama ifuatavyo. Ilianza kama hivi: Mume wangu, nini tena hii? Mke wangu, mimi mwenyewe sielewi kwa nini, mbona sijawahi kuwa kama hivi. Mume wangu, usije kuwa umetembea na mke wa mtu ukapata dhahama hili. Mke wangu, sijawahi tembea na mke wa mtu. Ebu kaa vizuri, tujaribu kwa mara nyingine. Haya mume wangu, tayari. Si umeona nilivyokaa? Nimekaa vizuri tu. Sawa mke wangu, lakini naona bado haitaki kabisa, yaani haitaki kabisa, sielewi ni kwa nini. Usilie sasa mume wangu, hii ni siri yetu. Unaonaje kesho uende kwa mganga ukaangalie nini tatizo? Kwa sababu mbona kipindi kile tupo shule ulikuwa uko vizuri na nilikuwa napata huduma yako nzuri zaidi. Nashangaa sasa hivi iwe hivi. Afadhali mke wangu, unakumbuka kama nilikuwaje ujue? Inaniuma hapa, ila sasa mganga ni binadamu na hawana taaluma ya kuficha siri, wanaweza kunitangaza mimi. Naona tulale kesho, nitajua nifanye nini. Sawa mume wangu, kwa hiyo nivae tu au nilale hivi hivi? Swali lako linaniuma mke wangu, wewe amua mwenyewe utalalaje, au jaribu kukaa vizuri zaidi, huenda nitapata hata mzuka. Aya mume wangu, acha nifanye vile unavyotaka, na kikubwa inanisikitisha sana. Au subiri nipige magoti tuangalie. Hapana, hapana mke wangu, we nisusie tu tuone. Aya sawa. Jamani, jamani, mume wangu bado tu, mboni hali bado ipo vile vile. Naumia, naiona hii ndio siwezi kabisa, yaani hata sielewi nifanye nini. Mume wangu, unaweza ukanipandisha hisia zaidi na ukashindwa kufanya lolote lile. Da, sawa mke wangu, lala tu, inaniuma sana. Naitwa Sada, hapa ndiyo mwanzo wa tatizo la mume wangu, gari kuzima ghafla baada ya ndoa tu. Zamani haikuwa hivyo, gari lake lilikuwa linafanya kazi vizuri na alikuwa anaendesha vizuri yani, na akikanyaga accelerator yake ilikuwa ni hatari na mwendo wake ulikuwa mzuri zaidi, hata kama ikipita kwenye mashimo na bado ilikuwa iko vizuri, na gia yake ilikuwa iko imara zaidi yani, na gia zote zilikuwa zinaingia, na hadi alikuwa na uwezo wa kuweka hadi gia namba 5, lakini sasa hivi hata gia namba 1 haiwezi, na gari haliwaki vizuri. Tulilala na asubuhi na mapema mimi nikaenda kuoga. Bahati nzuri amejenga, basi imekuwa siri kweli, ila mimi kiukweli injini yangu ilikuwa inahitaji iwake vizuri, na mwendo wetu Nilikuwa napenda sana mwendo wetu, hata tukipandisha mlima tuwe tunapanda vizuri. Mume wangu akaondoka kazini, kusema hili jambo hawezi, ikabidi aende kwa rafiki yake akamweleze kiujanja ujanja. Na alipofika kwa rafiki yake ilikuwa kama hivi: oa, jana nimesikia jamaa mmoja kwenye daladala eti amekwenda na demu ndani, lakini ameshindwa kuwasha gari na hata gari yake ilishindwa kuwaka kabisa. Acha masiala wewe mwanangu, na wewe ukubwa wote huo haujui kuna mademu wengine wanategwa na wanaume zao. Huyo kakutana na demu kategwa, alafu huyo jamaa sio mjanja. Ukiona demu kategwa ujue kategwa kweli na kategwa kwenye injini yake. Jamaa angejaribu tu kuwa mvumilivu au angeenda hata kwa mafundi wangeitengeneza gari yake ili aweze kwenda vizuri. Mume wangu akauliza, kwa hiyo kama mwanamke akitegwa inakuwaje hivyo? Rafiki yake akasema, ndio hivyo mwamba, wewe unadhani kwa nini wauni tunapenda sana kuwa wajanja na tunajiongeza? Tukishaona kama hivyo tunaenda kwa mafundi wanatutengeneza vizuri tu, na usidharau. Yani huyu jamaa angekuwa rafiki yangu ningemwelekeza tu, kuna fundi mmoja mzuri tu anaweza kurekebisha gari yake na ikawaka vizuri. Na huyo kwa jinsi ulivyomuona, kwani hata gia namba 1 haiwezi ipatikana? Ah, inapatikana, lakini sasa da akikanyaga accelerator tu inazima kwenye gia. Du, bwana, pole pole sana. Unamjua kwani tuweze tumuelekeze? Mungu wangu. Akabeba ujinga ule kichwani, akaona hapa sasa, subiri nijaribu, huenda nitafanikiwa. Kweli Mungu wangu, niambie ukweli, hakuwa na mahusiano na mtu yeyote yule kabla sijakuoa? Mume wangu alikuja akaniuliza swali hilo, nikamwambia hapana, sijakuwa na mahusiano na mtu yeyote yule. Kwani vipi mume wangu? Akakaa kimya kidogo, akasema basi tuache kama yalivyo. Basi nikampa chakula akala. Sasa namuona ananiangalia sana, na mimi nikamwangalia, nikajua labda alishapeleka gari yake kwa fundi na ishatengenezwa. Basi maisha yakawa yanaendelea hivyo. Sasa tumemaliza kila kitu, kula, kuoga, tukapanda kitandani. Namuona kabisa mume wangu gari yake haisimami. Tukajaribu kuibusti lakini wapi. Basi kitendo kile kiliniuma sana na kiliniumiza. Mara anapenda sana gari yake iwake, nikawa namuonea huruma mume wangu. Akaniita mke wangu, mke wangu, na mimi nikaitika abe mume wangu. Jamani, si akaniambia mke wangu, samahani, naomba jaribu kupiga start gari yangu kwa sababu huenda nikapata hisia kidogo na ikawaka vizuri. Kisha akakaa kimya, nikamwambia mbona umalizi neno, unataka niwashe vipi ikiwa hata ukipiga starter bado ni ngumu kuwaka? Kwani ulienda kwa mafundi?
Nilienda lakini naomba jaribu, kwa sababu kabla sijaenda kuna rafiki yangu mmoja kanielekeza swala hilo. Nyinyi ni wataalamu sana, huenda ukaweza ukaiwasha vizuri na ikawaka vizuri, na tukabahatisha hata tukaweka gia namba 1. Sawa mume wangu, na hiyo gia namba 1 utaweza kupandisha nao mlima kweli? Isije kazimikia katikati ya mlima. Na mimi si unajua injini yangu jinsi inavyowahi kuchemsha, na ikichemsha haraka sitaki izime, nataka ichemshe haraka japokuwa ili tuweze kupanda katika mlima vizuri. Sawa mke wangu, jaribu, tunaweza tukafanikiwa. Basi da, huu mtihani ukaendelea, nikajaribu kwa sababu tupo wawili tu, mimi na mume wangu. Tulilala kama tulivyo, kila kitu tuliweka pembeni na tukawasha taa yetu. Nikakaa kitako, nikamwambia mume wangu, huo ujinga nisiwezi kukubali, uniguse guse alafu baadaye ushindwe hata kuweka gia namba 1. Mke wangu, hapa nipo kwenye kujaribu tiba, sio kama nataka. Ushaona? Sasa jiangalie. Hapana mume wangu, bila hisia haitoweza kuwaka gari yako, au kuna vitu ambavyo unaviwaza. Manake tatizo hilo huwa 90% wanaume wengi wanashindwa kuwasha magari yao kutokana na mawazo, au kazini kuna watu wanakuchanganya, ili ukirudi huku usiwe na wazo hili. Sasa anavolia mume wangu, namuonea huruma, na mimi sijawahi kufanya vile ambacho anataka kufanya. Niliendelea na msimamo wangu. Wakati najiuliza, mume wangu akashika funguo na kuanza kujaribu kuliwasha gari yake. Mke wangu, na kuomba kubali, kubali, unaweza ukafanikiwa, na mimi naweza tu. Aya basi, nikakubali, nikaanza kuiwasha gari yake. Gari imewaka vizuri, imewaka vizuri mume wangu. Basi alifurahi kuona gari yake imewaka vizuri, kwa sababu kwa jinsi nilivyoanza kuiandaa ili gari iwake, ilimpata msisimko. Gari imewaka vizuri tu, hadi mimi mwenyewe nikaipenda gari yake jinsi ilivyowaka. Sasa ikabidi tuanze kazi, tuone kwamba ataweza kunipandisha kwenye ule mlima. Na mlima mimi huwa ni karibu sana kupanda, lakini mbwembwe zikiwa nyingi ndo napanda zaidi haraka, ila mbwembwe zikiwa kidogo hata mlima wenyewe kupanda kwangu inakuwa ni shida. Basi mume wangu akanambia, mke wangu, hilo usijali, leo kazini chooni, yani nimekaa peke yangu, nimewaza, ila wapi gari imeshindwa kuwaka. Na hapa naona mke wangu umejitahidi kweli, imesimama na gari imeweza kuwaka. Naona hadi sasa hivi tuna dakika 2. Basi haina shida, tuanze na safari. Jamani, nilishika vizuri gialiwa yake, gialiva mume wangu nilishika vizuri, tukaanza kazi rasmi. Kipindi hiko tunasubiria gari iwe tayari kuwaka vizuri zaidi, kwa sababu gia yake ilikuwa ni ngumu kidogo kuingiza kwenye gia ili tupate hata na pamoja.
Mimi kipindi hiko injini yangu tayari ishaanza kutoa mvuke na imeshaanza kuchemsha, yani namaanisha kwa wale watu wazima wanaelewa kuchemsha kivipi yani, na hata lile jasho, kwa sababu si unajua gari ikishakuwa na AC na ikishawaka kuna vijasho fulani kuna vimajimaji fulani vinatoka hivi. Basi yale yangu ilikuwa imeshanusu, inasubiria tu safari. Nikasema acha mume wangu nijaribu kushika microphone yako, nishike hii maiki nijaribu kutangaza, kuwatangazia abiria kama itaweza gari ikiingia katika gia hata namba moja tuweze safari vizuri. Basi nikaanza kushika maiki ya mume wangu na kuanza kutangaza na kuwatangazia abiria. Mume wangu alifurahi sana kwa sababu hadi nikaona gia imesimama vizuri vile vile. Aliniambia lala sasa, na mimi nianze kufyonza kufyonza vizuri na nianze kufutafuta haya maji ambayo yanatoka katika rejeta yako, kwa sababu naona ishaanza kuchemsha. Basi moyoni nikasema afadhali wazo lake la kutaka hili limefanikiwa. Basi pale mume wangu akaleta ulimi kwenye injini yangu na kuanza kusafisha, na alisafisha vizuri, alisafisha vizuri, nikasikia raha ile ipasavyo. Lakini baada ya dakika kadhaa, jamani, mume wangu na utundu wote akashusha ulimi na kuendelea, aliendelea. Nilijihisi hatari, nikawa na finya finya mto, huku macho yangu yamekuwa laini kama nimekula kungu, na hapo gariba yake imesimama barabara hadi imefikia hatua microphone yake pia ilishaanza kujaa mate ambayo yale nilikuwa natangazia. Nikaona basi hapo nasikia utamu, mara naona analia, ananiambia mke wangu, naomba, naomba. Na mimi nikasema afadhali, afadhali hadi imefikia hatua analia hivi, basi itakuwa microphone yake iko vizuri. Kipindi hiko hata mimi mwenyewe injini yangu ilikuwa tayari imeshakuwa ishajaa tayari oili, inahitaji safari tu. Tukaanza safari mimi na mume wangu. Kipindi safari inaanza tu, huwezi amini, huwezi amini, akauma tela vizuri. Ile alivyouma tela tu, jamani, wazungu walitoka kwa spidi hatari, kwa sababu hata sielewi. Baada wazungu kutoka, mke wangu, kwani nani atajua? Hii ni siri yetu mimi na wewe. Kasema sawa. Baada ya hapo, huwezi amini, gari yake kazima ghafla, na mimi injini yangu ndo tayari imesha katika sehemu nzuri. Na kwa safari nilijiona kama mjinga, nikabaki pale pale. Mwili ulichoka ghafla, mwili ulichoka ghafla, nikajiona naogopa. Nikamwangalia sana mume wangu. Usiku huu una mtihani mkubwa kwangu. Nikaangalia mic yake imerudi kama muda ule. Nikaa najiuliza ni nani huyo amekata mawasiliano, yaani hata nikiishika nitangaze hamna chochote kinachotokea. Jamani, mume wangu ananipigia magoti, ananiomba, Mke wangu, jaribu tena, huenda tukafanikiwa kutokana na utundu wako huu, sijui umejifunza wapi ghafla hivi. Na mimi nikamwambia mume wangu hivyo vitu vyote najifunza, na pia nahitaji kwamba mume wangu ukae sawa, lakini sioni kinachoendelea zaidi ya mambo ya hayo yanakuwa magumu kwa upande wako. Da, sijui nikubuli au nifanye nini. Chozi lake lilinipa unyonge, nilimwonea huruma, nikamwambia mume wangu usijali, mimi na wewe tupo pamoja, tupo pamoja. Itajaribu twende hata kwa daktari wote wawili tukaangalie, manake chozi lako linaniumiza. Kabla sijampa jibu, simu yake inaita namba ngeni, ikabidi apokee. Alipopokea tu akasikia sauti ya mjomba yake inamwambia, mwanangu wewe wa kiume jikaze, mama yako hayupo duniani, njoo kiume, ukijua kuna msiba. Mume wangu alilia huku ameshika simu, anasema mama alikuwa ananisubiria nioe, kabla hajapata wajukuu ndio atakufa, ndio anakufa. Mimi nikalishusha kilio sasa cha kike kile, mama, mama, mama mkwe, kwa nini umewahi kuondoka? Sasa zoezi la kujaribu kushika microphone yake maiki ili nitangaze, yote imetoka na wote akili ilitutoka pale. Sijui mume wangu ndipo alipata nafasi ya kuona afadhali, lakini swala la msiba lilipokuja tu kila kitu tulisahau, na maiki yake ikakataa kabisa kuwaka. Hata nikisema nijaribu kutangaza imeshindikana. Itakuwa basi haya matatizo yangu ni ya uchulo, au wewe unasemaje mke wangu? Na mimi nikasema ndiyo, uchulo huo mume wangu. Basi walikuja majirani kutupa pole na kutufariji, ndiyo kazi ya Mungu, haina makosa. Nikakumbuka nyimbo ya Madi Ali ambayo alimshirikisha Manboyo na Domokaya ambayo inaitwa kazi yake Mola haina makosa, atafanya atakalo, atafanya wezalo, katika maisha yake hakuna shindwalo. Basi asubuhi hao mimi na mume wangu tunaenda mkoani kuzika, yani msiba mzito. Tunafika mkoani tunakuta mdogo wa mume wangu anaitwa George amezimia. Yeye ndiyo kipenzi cha mama yake. Mume wangu anahangaika na mdogo wake kwa sababu amezimia, na baada ya kuzinduka akamwambia mdogo wangu, usiwaze sana, ndio hivyo mama atupo naye, subiri tukapumzishe mama, wewe na mimi tutaenda wote mjini, sawa? Shemeji George akasema sawa kaka, ila da inauma sana mama, mama alilia sana shemeji. Sasa majirani wa Mbeya hawakosi, sio mjini tu, hata vijijini wakaanza kuteta. Hii ndiyo shida ya mtoto wa kiume, kumpenda sana mama yake. Sasa analia kama mtoto wa kike. Alikuwa amesemwa sana na baba yake, acha kukaa na mama yako kila wakati, nenda kacheze, hataki. Ona sasa anawaza ataishije bila mama yake. Wakati wanazungumzia, mimi nikasikia harufu ndio nalia lia na mbembelezwa, si unajua uweze kukaa kimya kisa kafa mama mkwe. Basi mpango wa mazishi yakafanyika siku mbili mbele, Tulimzika mama mkwe, na siku ya tano mume wangu akamwambia baba yake, baba, mimi naondoka na George mjini ili apoteze mawazo na ya mazingira kidogo, si unajua akiona mti atamkumbuka mama, walikuwa wanakaa pale, akiona nyumba hii basi kilio kitakuwa kinamjia ovyo. Basi baba mkwe akasema itakuwa vizuri na umtafutie kazi ya kufanya, asikae tu kama mzigo, utamchoka siku si nyingi. Mume wangu akasema, baba, siwezi kumchoka mdogo wangu hata iweje, tupo wawili tu, halafu ndio nimchoke. Mungu aniepushe na ujinga huo. Baba yake akasema sawa, omba sana Mungu asije kuwa na hiyo roho, kwa sababu naona mimi kwenye familia mbalimbali wakiwa pamoja lazima wagombane, ila kama wewe mwenyewe una akili hiyo haitakuwa na roho hiyo, basi Mungu awaepushe. Basi ikawa imeisha hiyo hivyo, tunarudi na shemeji George mjini. Sasa kwenye basi na mshangaa mume wangu anakula karanga mbichi mixa nazi mbata. Mimi nikasema kimoyomoyo, itakuwa gari limewaka nini, ndio maana analia karanga mbichi. Huku najisemea kimoyomoyo, nilifurahi kweli nikunwe na mimi. Basi tukashuka kwenye basi, mume wangu akaenda kwa wapambe, kwa Wapemba wanaouza pweza, yeye akaagiza mchuzi wa pweza wa kutosha wa bakuli mbili, yani wanasema panda mti kata mti. Bakuli ya kwanza akanywa, alipomaliza akaagiza bakuli ya pili, na mimi namwangalia tu nasema kimoyomoyo, gari limewaka huyu, mbona anajikoki? Shemeji George yeye anakula vikababu tu, yani ataki kula mchuzi wa pweza. Sasa tumetoka hapo, tumefika nyumbani, mume wangu akamwonyesha chumba George cha kulala, na George akuwa na iana, akaenda zake kulala. Mimi nikaenda kuoga mixer, kuosha mashine yangu vizuri, maana najua utundu wa mume wangu, jinsi anavyojua kuisafisha na jinsi anavyojua kucheza nayo. Basi kila kitu tukakiweka sawa. Mimi nikawa nipo tayari, kwa sababu kwa jinsi tulipokuwa njiani nilivyomuona, hata sikutaka kuuliza, sikutaka mume wangu adhoofike. Si unajua matumizi ya kitanda ukiwa mume na mke. Nikatoka zangu chooni, nikaenda chumbani, nikalala bila chupi. Najua leo mume wangu anaitaka kweli kweli, kwa sababu sio kwa kujikoki vile. Mume wangu akaenda kuoga na yeye akavaa taulo ndani, akuvaa chochote, akaoga, akarudi sasa chumbani, akapanda kitandani kwa mbwembwe zote. Mimi nikamsogelea, sikutaka hata kumweka kwenye mawazo. Yani nilikuwa na hamu sana ya niweze kupanda mlima, kwa sababu tokea nioe sikuwahi kupanda mlima, ila kipindi cha mahusiano nilienjoy sana na nilifurahi sana. Yani muda wote nilikuwa namuwaza, tena nilikuwa msumbufu jinsi anavyojua kusimamia hadi napanda gari, napanda mlima vizuri. Basi mimi nikamsogelea kichokozi, yani nipo tayari kwa kupeana utamu, yani tendo la ndoa. Nilimgusisha maziwa yangu kwenye mwili wake. Sasa mume wangu namshangaa anapatwa na kigugumizi, jasho jembamba. Sasa naona anajisonya sonya, nikauliza nini tena? Nikamuuliza nini mume wangu? Mume wangu akajitahidi kuvuta hisia huku akinikumbatia, wapi? Nikaijaribu kushika maiki yake, wapi? Maiki haiko tayari kutangazwa. Nikaona hii sasa ishakuwa hatari. Nikajiuliza, nikatulia, nikamwangalia kitu ambacho anachokitaka, nikamwachia uhuru. Nikawasha taa ili kwamba atakaponiona kama nilivyozaliwa apatwe na hisia, ili nayo maiki yake iweze kukaa katika shughuli vizuri. Basi ile maiki yake hivyo hivyo ikawa haileti mawasiliano. Nikajaribu kushika maiki yake na kugusisha katika injini yangu ili kidogo iweze kupata joto joto. Si unajua injini ikiwa tayari kwa safari, najua kwamba inaweza maiki yake ikasimama vizuri na kuanza. Si unajua maiki jinsi zilivyokuwa automatic, inaweza ikawa vizuri, nikatangazia abiria ili tuanze safari. Jamani, hali ikuwa vizuri, ikawa ni vile vile. Nilijiuliza sana, na mimi injini yangu ilikuwa tayari na AC ilikuwa imeshawashwa vizuri, maji yalikuwa tayari ya msisimko ya injini tayari yalishaanza kutoka toka yale. Nikawa nipo katika hali mwili wote umepatwa hisia. Mume wangu akaniwekea ulimi na kuanza shughuli yake jinsi alivyokuwa fundi. Hapo ndipo nikasisimuka, akaanza kunilamba kila kona, kila kona alilamba. Nasikia raha sana ndani yangu, ndio kuna pwita hatari na kunataka gia ziingie. Nikatanua vizuri, nikakaa vizuri, mume wangu nikamwachia nafasi yote. Basi mume wangu alichoona cha kwanza kabisa, ili kwamba aweze kupata hisia kutokana na mimi, chupa yangu ya asali ilikuwa tayari ilishajaa asali. Basi mume wangu akaamua aweke kidole, akaanza kuzungusha na kukomba komba ndani ya chupa ya asali. Basi huku mimi nasikia raha zaidi jinsi gani anavyoweza kuzungusha kidole katika chupa ya asali, na alikuwa anajitahidi kwa ufundi. Nampa hongera. Tatizo ni hilo tu, gari yake haiwaki vile ipasavyo. Hapo ndipo akawa ananifurahisha, japo maiki yake inagoma kufanya kazi. Basi nikawa natoa miguno ile ya kimahaba zaidi. Si unajua tena chupa ya asali ikiwa iko tayari na ikiwa imepata nafasi ya mchokonoaji vizuri, na basi uwezi amini, niliona hatari, ni hatari, hatari zaidi, na utamu ulikuwa unaenda. Nilijikuta napiga kelele huku nikaa namwambia Mungu wangu nakupenda, mume wangu nakupenda, unaweza, asante. Huku namwambia, huku nikaamua sasa niingie kwenye shughuli mapema kabla sijashua hata ngoma hajawaka. Mimi nikaanza kucheza, nikakata viuno vile ipasavyo, huku napiga miguno yenye hatari ya kihisia zaidi. Kumbe miguno yangu inafika chumbani kwa shemeji, inamtesa yeye. Mume wangu akawa Ana pampu, yani kutafuta asali kwa kidole. Kadri anapozidi kugeuza, basi na mimi nikawa nimeishika microphone mic yake ili tuangalie kwa hisia hizi inakuwaje. Mimi kwa wakati huo sijiwezi kabisa, nimefumba macho, hisia kama vile gari yangu inakaribia kupanda mlima, na kweli nikawa nafika. Sasa safari kilima nakiona kile, nakaribia kupanda kabisa, najiona nakaribia kufika kileleni tena, nikawa najiona napanda vizuri mama, maana anavonilamba wewe jamani, babangu, yani wewe acha, kwa sababu spidi alikuwa anaitumia ulimi, analamba huku kidole anazungusha kwenye chupa ya asali, yani analamba pipi yangu ya juu kabisa hapa, huku analamba, anaifyonza pipi huku anachokonoa chupa ya asali. Basi nikajikuta napiga kelele, nakojoa nakojoa, mume wangu, asante asante mume wangu, kijasho kinamtoka, ila ndiyo basi hawezi fanya chochote. Wakati huo nikajaribu kushika maiki yake, wapi, hata haikuwa tayari, ili niuma, lakini ndio hivyo, nikasema hili niweze kufika pale ninapotakiwa kufika, itanibidi tu nisimshike, niendelee kupata raha mimi mwenyewe. Alipoona nimeloa akanifata, alafu akaniuliza nikupeleke ukaoge au utaoga asubuhi? Mimi nikakumbuka nimefundwa kila bao moja oga. Basi kwa ile mechi, japokuwa alitumia kidole kutafuta mzinga wa nyuki, basi nilifika kileleni vizuri, nikaenda kuoga kwa sababu nilishinda goli moja tu. Nijisafishe, la pili uwe mpya, usiwe kama wanawake wengine, hadi magoli manne bado hajaenda kuoga, aite anaenda kuoga asubuhi. Basi mechi ile kikweli nilifanikiwa kushinda mimi, lakini mume wangu hakushinda. Sijui makungwi wangu walikuwa wana maana gani. Basi nikaenda kuoga na yeye tupo chooni ananiogesha, nilijihisi raha kwa mahaba yake. Basi nikawa kipindi tunaoga nikamwachia nafasi, huenda Mwenyezi Mungu akamjalia. Basi mwenyewe akashika kiganja chake na kuanza kushika maiki yake, yani nikamwangalia tu mimi na nikaona hii dharau. Basi nikatoka mbele yangu mkono, alafu nikasikia shika shika, nishike maiki yake. Si unajua usiku bafuni tupo wawili. Basi tukaanza, akamwagia maji na yeye akasafisha. Basi nikamaliza kuoga naye akaoga, tukarudi ndani. Sasa akageukia ukutani kama mpaka rangi ukuta, na mimi nikageukia upande wangu wa pili, nimelala usingizi. Kumbe mume wangu hajalala, anawaza nini kinamsumbua, anawaza jibu wapati. Akageuka anaona mwenzie na koroma tu, kwa sababu sikuwahi kufika kileleni tokea nioe, ndo siku hiyo nilifika. Akatoka ukumbini, akachukua simu, akampigia rafiki yake mwingine, sio yule wa kazini kwake, akamuuliza kiakili sana kama kawaida yake, rafiki yangu, kuna jamaa kanifata, ananiomba ushauri, ana tatizo kwenye ndoa yake, yani toka aoe hata mashine yake haiwaki vile pasavyo.
Rafiki yake akamwambia, hapo ndugu yangu, mwambie tu huyo rafiki yako ameoa mke wa mtu na ndiyo maana anakutana na hilo tatizo. Sasa mawili, afanye uamuzi, amuulize mke wake juu ya kuwaje kuwa hivyo, au atoke aende kwa mwanamke mwingine akajaribu, huenda akapata jibu hilo tatizo lake. Kama nje anaweza kufanya kazi vizuri, basi jibu ni hilo, mkewe ni mtu wa watu. Mume wangu akasema, sasa hapa akienda kutembea nje, si ndio matatizo zaidi, matangazo magazetini. Rafiki yake akamwambia, wewe, mtu akitaka kujaribu mitambo huwa atongozi mwanamke, anaenda kununua kwa machangudoa, akiingia ndani akiona gari haiwaki anasema mke wangu kanitega. Akatoa na tusi moja, si unajua wauni bwana, yule naenda kumpa taraka. Kumbe ana lolote, ashajua yeye ndiyo ana tatizo hilo, ila lilikuwa anapiga moja kwa moja kwa kudanganya. Unaondoka vizuri na changudoa, unampa pesa, mwambie huyo rafiki yako, au nipe namba yake ya simu tujaribu, nijaribu kumshauri, basi haina shida. Mume wangu akasema poa, acha nimwambie, samani kwa usumbufu ndugu yangu usiku huu. Rafiki yake akasema poa. Sasa mume wangu akaanza na la kwanza kuniuliza mimi ni mke wa mtu. Sasa akaja akaniamsha na ananiuliza hilo swali, samahani mke wangu, wewe sio mke wa mtu kweli? Nikamjibu ndiyo, mimi ni mke wa mtu. Wewe mume wangu akabadilika sura, alinikamata kwa nguvu, anasema huku anatetemeka, unasemaje wewe? Mimi sikusita kusema, nikasema ndiyo, mimi mke wa mtu. Wewe kilichotokea hapo? Akanipiga kibao hicho. Mimi mwenyewe nilinyoosha maelezo, si nilikuwa naishia kusema mke wa mtu tu. Sasa nikanyoosha maelezo, samahani mume wangu, mimi ni mke wa mtu na mume wangu ni wewe. Mume wangu alisikitika, akakaa chini na kujishika, akaona jibu nimempa ni sahihi kwa swali lake. Mara tunasikia mlango unagongwa. Mume wangu anafungua, anakutana na mdogo wake, anamwambia kaka, unafanya nini tena? Kwa nini unampiga shemeji? Mume wangu akamwambia mdogo wake, yameisha mdogo wangu, nenda kalale tu. Mimi nikiwa nawaza nini kimemstua mpaka ananipiga kama hivi, na kila kitu akitaka mimi nampatia na anashindwa yeye tu. Naumia moyoni, nikawa nimeinama nalia mimi. Mume wangu akaingia ndani, hata kunibembeleza hawezi, akalala. Mimi nikalia mpaka asubuhi, macho yamenivimba. Nikatoka nje nikanawa. Ilikuwa siku ya Jumapili. Mume wangu huwa haendi kazini na siku hiyo hakwenda kabisa. Akawasha TV akawa anaangalia. Mimi nipo jikoni bado nalia tu, yani nikikumbuka kibao kile. Shemeji akawa anaumia, nalia, ila kaka yake ananibembeleza, anibembelezi. Nashangaa shemeji akaenda chumbani kwake kuchukua CD kampa kaka yake, anamwambia kaka, weka hii CD usikilize maneno haya yanaweza kukusaidia. Kaka yake yupo na mawazo yake, ila akaichukua CD akaiweka, na mimi sasa nipo jikoni, ila nasikia kinachoendelea. Uhalisia wa maisha ya ndoa. Mume wangu leo naumwa kweli. Mume: pole, huku yupo bize na simu. Mke anainuka anaenda chumbani kwenye dressing room, kisha anajipiga picha alafu anaiposti katika mitandao ya kijamii na kuandika, dua zenu wapendwa, mwenzenu naumwa. Baada ya dakika 5 tu like 50 au hata 100 na komenti kibao. Mara Mr fulani amekomenti, pole sana mrembo, get well soon. Mfanyakazi mwenzake, pole sana maipona, haraka kipenzi utapona. Rafiki mwingine, pole sana, Allah atakubariki utapona. Yaani mwanamke anatafuta faraja mtandaoni na anaipata na dhambi juu yake sababu ya picha aliyoiposti. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu ni msiba mkubwa. Wanandoa, acheni kudharau vitu vidogo vidogo katika ndoa zenu, kwani hapa ndipo mipasuko ya ndoa inapoanza. Ndiyo ndoa nyingi sana hazina faraja, faraja zinapatikana katika mitandao. Huyu mume alipaswa kumfariji mkewe kwa maneno mazuri, labda kwa kufanya hivyo mke angepona na angepoa hata bila ya kula dawa wala kwenda hospitali, sababu maneno mazuri ni tiba ya roho. Angemfariji kwa maneno na vitendo. Mfano, mke akasema aya naumwa, mume anasema pole mke wangu kipenzi, wapi panauma? Kisha akimwambia sehemu inayomuuma, basi amkandekande kimahaba, huku akimpa mkewe maneno mazuri. Lakini hakuna faraja, mume yaisha hivyo hivyo, kwa maana kama mwanajeshi wa galide hata tabasamu hana, na mke kama mlalamishi kotini. Usahihi ni iwe faraja ya kwanza mtu kupata kutokana na mwenza wake, na makali yasizidi. Makali yakizidi yanaleta shida. Wanandoa raha wana sio kwa raha. Kiswahili sio Kiarabu. Natumai ujumbe umeuelewa. Ukiupenda basi ufanyie kazi, uone matokeo yake. Mume wangu akaitoa ile CD akamwambia mdogo wake, wewe unaangalia taarifa ya habari hapa, achana na CD za ajabu ajabu. Mdogo mtu akaumia moyoni. Ina maana yale maneno hayakumwingia kaka yake, na anyanyuke aje anibembeleze. Hakuweza kuongea sana na kaka yake, akachukua CD yake akaipeleka chumbani kwake. Kumbe mume wangu akawaza swala la kwenda kwa Changudoa kujaribu mitambo. Je, gari yake itaweza kuwaka? Akavaa zake huyo akaondoka zake mpaka kwa Machangudoa huko. Sasa akawa anatafuta aliyemvutia na kweli akampata aliyemvutia mume wangu. Akamuuliza, baby, show time shilingi ngapi? Changudoa akamuuliza, ugali au mboga? Hapo mume wangu akawa hajui maana ya ugali au mboga, yakawa yamemtoka macho. Kumbe Changudoa anamuuliza vile makusudi kujua huyo ni mzoefu au ndio anaanza kununua leo. Wazoefu wanajua ugali ni nini na mboga ni nini. Mume wangu akasema nifafanulie kidogo.
Changudoa akamwambia ugali unakuwa mkubwa na mboga inakuwa ndogo, wewe wapi hujui ugali au mboga? Aya, unataka nini? Hapo mume wangu akalopoka, oh, sawa, itabidi unipe ugali tu. Changudoa akamwambia basi utanipa 10,000. Mume wangu anaona kama ndogo tu kwa tatizo lake, akasema sawa, nakupa, twende ndani. Changudoa akasema poa. Sasa wanaenda huko, Changudoa anamtingishia makalio yake ili ampandishe nyege, lengo asichelewe kumwaga, arudi aje kuchukua vichwa vingine. Wakafika ndani, Changudoa akamwambia aya, piga changu kwanza, nipe changu kwanza niweke ukutani. Yaani Changudoa anasema huku anavua nguo, na mume wangu akampa Changudoa pesa yake. Sasa Changudoa kama kawaida yao wanavyomvalisha mwanaume kondom, mwenyewe kashachukua kondom, sasa anapeleka mkono wake kwenye suruali atoe mashine ili aweze kuivesha. Upande wangu mimi shemeji ndio akaja kunibembeleza, akaniambia shemeji, nyamaza, usilie, ukilia utaniliza, mimi sipendi kuona chozi la mwanamke. Shemeji, naomba nyamaza. Jamani, sauti ya shemeji ilinisisimua mwili mzima aliposema, nikaendelea kulia, nitamliza sana sijui shemeji.